Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ama kwa hakika leo tuna furaha kubwa tena sana ya sisi kufikiwa na wageni ambao kwamba kwenye kikao chetu na mabarobaro kilichopita tuliweza kuwaomba na kuwahitajia wageni kama hawa, hususan akiwa Sheikh Yusuf Abdo. Kwa bahati nzuri na kudra ya Allah tabaraka wa taala, wageni hawa leo wamefika na mwawaona hapa mbele yenu wakiwa pamoja na mabarobaro na vijana wa Kisauni. Mimi sina mingi ya kusema. Leo ni nafasi ya wageni kwenye wao kuwapa naswaha vijana, lakini kabla ya Sheikh Yusuf Abdo hajakaribishwa na wala sitomkaribisha mimi, mimi nitamkaribisha ndugu yangu Ustadh Abu Shuraim, falyatafadhal mashkuran maajura.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi pia sitokuwa na mengi, ila moja kwa moja nitamkaribisha Sheikh Yusuf aingie katika bahari ya vijana, kwa sababu najua kwa wanahamu wataka kumsikia Sheikh Yusuf atasema nini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa kweli mimi ndo nasema nina furaha zaidi, na sisi kuja hapa twatekeleza wajibu wetu. Yaani huu ni wajibu wetu, kwa sababu sote hapa kila mmoja atakuwa ni masul kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Vijana ni wetu sisi, na kwa miaka mingi vijana wetu hawa walikuwa watamani sana kupata watu ambao wataweza kuwasikiliza. Na si mimi tu, mashehe wote wako tayari kuwasikiliza, walillahi alhamd. Sisi tumeitikia mwito, lakini mimi nataka niwaambie sio sisi kama AQ, lakini pia kuna ndugu zenu leo Amerika, Canada, Uingereza, UK na kwingineko, wao pia wameitikia huu mwito kabla yetu sisi. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye clip yenu ile mlioomba kwamba Sheikh Yusuf aje, tazameni ile clip, muangalie comments pale, mtaona vipi watu waliweza kuhamasika na jambo kama hili. Na sisi tukaja tukaitikia mwito, tumekuja kuwaambia mambo mawili. Risala ya kwanza ni yenu nyinyi vijana. Vijana sisi sote ni uti wa mgongo wa jamii. Jamii inatutegemea sisi katika kila jambo. Sasa ni sisi tuamue kujenga jamii yetu au sisi tubomoe jamii yetu. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe ni wanadamu bora. Manake Muislamu ni mwanadamu bora. Wewe ukisikia mtu Muislamu ni yule binadamu bora, na mwanadamu bora ni yule ambaye yeye ni mjenzi wa maisha, sio yule mwenye kuharibu. Fanahnu jami'an sunna'ul haya, sisi tunataka kutengeneza haya maisha kutokana na nyinyi. Ndipo kutatoka madokta, ndipo kutatoka viongozi bora, ndipo kutatoka mapilot, ndipo kutatoka na wengine wote, kutatoka mpaka wale watakaotuuzia sisi mboga na samaki. Na hakuna aibu kwenye kazi yoyote kwa Muislamu. Lakini ikiwa hatutokuwa wanadamu bora, basi sisi ndo tutageuka kuvunja hii jamii. Tutakuwa majambazi, tuwabakure mama zetu barabarani, tuwaibie shangazi zetu majumbani, twende tukavute mabangi. Baada ya kuvuta bangi kisha kukolea, utataka na kesho upate tena. Ikiwa huna pesa za kununua, utaamua kuwa jambazi, uvamie watu. Kwa hiyo kosa moja litakwenda kuzusha makosa mengi. Tumekuja kuambia maskani mnazokaa, isipogeuka ile maskani kwamba ni kheri na ni dawa, basi maskani ile itakuwa ni shari na ni upotofu na ni uvundifu. Maana mara nyingi vijana hukaa maskani. Lakini pia sitaki kusahau wala sitaki kujifanya sielewi kwa nini vijana wetu wanakwenda kukaa maskani. Lazima nielewe pia, zipo sababu.
Sababu ikiwa jamii yetu vijana hawapati support, vijana hawapati makazi ya kufanya, majumbani hawapewi hope, wazazi wakali hawana hata nafasi ya kukaa na watoto wao kufanya hiwar na kuzungumza na wao, msikitini khutba ni mashambulizi. Vijana hawa bila shaka watalepuka, wataona mwisho afadhali tukakaa maskani sisi tuvute bangi tu, sio kwamba wataka, si wote wavuta bangi kwa wataka, lakini nitakuambia kwamba lazima tubadilikeni sote, nyinyi na sisi pia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na tuna furaha kubwa kwa sababu ikiwa sisi twaja kuwaeleza jamani, badilikeni, jamani, fanyeni hivi, acheni haya ni mabaya, fanyeni mazuri. Mwaonaje ikiwa nyinyi ndio mliotuita sasa, mmetupa moyo kiasi gani? Sio sisi tuliowajia, nyinyi mmetuita, bwana Sheikh Yusuf njoo bwana, sisi tuko tayari. Ndio maana nikawaambia sie mimi peke yangu, kuna ndugu zetu wengi dunia nzima washaitikia huu mwito, na mtaona dalili yake kwamba kweli tumeitikia. Maana leo tumekuja sisi, hatujakuja kwa maneno peke yake, tumekuja kuwapa pesa nyote na tumekuja kuanzisha mradi wa mwanzo Bakarani wa kumsaidia kijana mmoja aanze mradi wake, na hii itakuwa ni yenye kuendelea. Lakini nataka kuambia jambo moja. Nyote mumeona zile clip ambazo tumezifanya wapi? Old Town. Mnajua kitu gani ambacho kimefurahisha watu kuhusu vijana wale na wakaweza kupata msaada mkubwa? Ni kwa sababu vijana walijitolea kufanya wenyewe kabla hawajafikiriwa. Twataka na nyinyi mufuate mwito ule ule. Twataka Sheikh Obo atuambie, bwana, leo Sheikh Yusuf, vijana wangu wamesafisha mtaa fulani msafi. Leo vijana wangu wamekwenda Dr. Heri hospitali, wakaenda wakatembelea wagonjwa wakawapelekea na machungwa. Vijana wangu leo bana wamekwenda maskani fulani bana, ilikuwa ikiuzwa bangi, wameigeuza ile maskani, sasa wataka kufanya biashara pale. Yani tukiona zile sasa matendo yale mnafanya nyinyi, mutawapa ndugu zenu moyo. Kesho kuta mtasikia kuna watu washajitolea kuwanunulia mafriji, mwanzishe biashara samaki, mwingine anataka kununuliwa mashine ya kuuza miwa, mwingine anataka kununuliwa kule ile aanze kuuza barafu na nini. Na wallahi wallahi nawapia watu wapo tayari. Nimekuja kugundua jambo, kumbe watu walikuwa wanasubiri kutaka kuona hawa vijana au kuwasikiliza hawa vijana. Mliponyamaza nyinyi na watu wakawa wamenyamaza, lakini mlipoanza kujitokeza, basi watu wamejitokeza zaidi yenu. Na maneno haya nataka kuambia vile vile wasikilizaji wote wa dunia nzima, sisi tunataka hawa vijana washike dini. Kushika dini si kuwatoa makazini na majumbani. Unajua kushika dini kila mmoja ana fikra zake. Kuna watu huona kushika dini kwao ni kuacha kazi, na twawajua kuna watu waliacha makazi wakawatupa wake zao, watoto wao, mama zao, wakaenda wakakaa msikitini na tasbihi. Sisi hatusemi huko ndo kushika dini. Kushika dini tunaomaanisha sisi ni vijana waache madhambi, vijana waache maasia. Hatuambii vijana waache dunia. Acheni madhambi, acheni maasia, acheni bangi, acheni maskani, acheni wizi, acheni ufisadi. Njooni mtafute maisha mazuri ya hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo na wale wanaotusikiliza wawe tayari na wao kujitolea. Ikiwa vijana wako tayari kujirekebisha, na sisi tuwe tayari kusimama na wao na kuweza kuwasaidia. Twataka uchamungu na ushikaji dini muweze kuwafurahisha kwanza wazazi wenu. Ikiwa leo dunia nzima wamefurahi kuwaona nyinyi vijana mmebadilika, hebu niambieni wazazi wenu kwenye hali gani? Watafurahi zaidi, kwa sababu wale ndio waliowazaa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Na vijana tutakapowashughulisha sasa wakawa wanafanya makazi, hawatakuwa tena na muda wa kwenda maskani, hawatakuwa tena na time ya kwenda kukaa kupoteza wakati. Itakuwa yeye akili yake yote, mimi nataka niendeleze jamii yangu, mke wangu na watoto wangu wale wasome, mama yangu wajifakharishe barabarani akitembea mwanao amekuwa mtu mwema, jamii yangu niweze kuisaidia. Leo akitokea mtu hapa kutaka kumdhulumu mtu, wamshika mkono wake. Dini yetu si ya kudhulumu, dini yetu ni ya kusaidia. Hata yule ambaye si Muislamu huna haki ya kumdhulumu. Wewe ni lazima usimame na haki na usimame na uadilifu. Hatimaye tuwe sisi sasa ni wajenzi wa maisha na vile vile ni watetezi wa jamii zetu na vile vile miji yetu sisi wenyewe. Sio anayekuja kutoka ugenini asema naogopa kwenda Kisauni nitavamiwa. Hapana, njoo kwa amani, sisi ndio tutakao kulinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemtambua Mungu na mwenendo wetu ni wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunayo mazuri ya kuwafanyia watu na mabaya tumeyaacha nyuma.
Iwe hii ndio risala yenu. Tumeelewana jamani? Ndugu zangu, wallahi wallahi nawaambia wasikilizaji wenzangu, ndugu zangu mlio dunia nzima, Amerika, Omani, UK, Canada, hawa ni ndugu zenu wote. Mtakapozuia mikono yenu mkawaacha hawa vijana baada ya kujitolea huku msiwasaidie, nyote mtakuwa mas'uli mbele ya Allah Azza wa Jalla. Pesa yako bora ni ile utakaoiwekeza katika kheri kama hii. Wewe utakuwa na furaha gani kuona vijana wa mtaani hawa wenyewe wamekuwa ni vijana wajitegemea, na wameacha maskani na wameacha bangi, wameacha uchafu wote, watakutumikia jamii zao? Wewe utakuwa na furaha gani kuona wewe utakuwa ni mchango katika hayo? Hatutaki maneno wala hatujali lawama, wala tunachotaka ni usaidizi, tunachotaka ni msaada, tunachotaka ni nyinyi mjitolee kwa mali zenu na fikra zenu na maoni yenu, vipi tutaweza kuwageuza vijana. Na mwisho nataka kuwaambia wote, sisi hatujakuja hapa eti kwa sababu ni Bakarani. Sisi twaitikia mwito wa yoyote atakayetuita. Kama mtatuita Mshomoroni, mko na vijana viongozi wenu, tutakuja. Mkituita Mtwapa tutakuja, mkituita Changamwe tutakuja. Sisi lengo ni youth. Sisi tuko hapa kama AQ with youth, tuko hapa kwa lengo hilo tu. Kwa hiyo kokote penye youth tuko tayari kujitolea na kuweza kuwa pamoja na wao. Mkitusaidia cha kuwapa tutawapa, hamtusaidii tutakuja kukaa na wao, tucheke na wao, tufurahi na wao, tuwaambie maneno mazuri. Lakini nina imani message hii itakuwa imewafikia. Mimi nitamaliza maneno yangu hapa, alafu kabla sijaondoka na kumaliza lile nililokuja kulifanya,